Kwenye taarifa yetu kuu ni kujiuzulu kwake kamishna wa IEBC Roselyne Akombe, ambaye pia amejiuzulu kwa msingi kuwa hawezi kushiriki maandalizi ya uchaguzi bila mabadiliko katika tume hiyo. Katika mahojiano ya simu mapema hii leo kwenye KTN News, Akombe ameeleza jinsi anahofia usalama wake na wafanyikazi wa IEBC katika maeneo mbalimbali humu nchini kabla na wakati wa marudio ya uchaguzi za ama uchaguzi wa urais hapa nchini. Mashirima Kapombe anaarifu zaidi.
Daktari Roselyne Akombe imewaamsha Wakenya kwa mshangao, uamuzi wake wa kujiuzulu ukielezwa kwa kina. Kwenye barua hiyo, Akombe ameeleza jinsi imekuwa vigumu kwake kuendelea kuhudhuria mikutano na makamishna wengine ambao hufanya maamuzi kwa kuegemea upande wanaotaka na sio kujadili masuala muhimu. Aidha, usalama wa wafanyikazi wa IEBC katika marudio ya kura za urais wiki ijayo katika kaunti za Nairobi, Kisumu, Homa Bay na Siaya haukutiliwa maanani. Nikinukuu, "Imenivunja moyo kuwasikiza wafanyikazi wa IEBC wakieleza wasiwasi wao kuhusu usalama wao." Anaendelea kwa kusema, "Niliwaeleza wenzangu kauli za wafanyikazi kwa imani kuwa itabadili fikra katika jinsi tunavyofanya maamuzi, lakini baadhi ya makamishna walishikilia msimamo wao wa kuwepo kwa uchaguzi bila kujali maisha ya wafanyikazi na wapiga kura." Ni juzi tu ambapo Akombe alitoa hakikisho ya kuwasilisha maoni ya wafanyikazi kwa makamishna wenzake na kuwapa moyo kuwa watashughulikiwa.
I have heard the concerns that they have raised. I will take back those concerns, the security concerns, to the Commission, so that as a Commission we can look and see which is the best way of ensuring that we protect the integrity of the election, but also our staff.
Huku akiitaka tume nzima kuwa na ujasiri na kuweka peupe matatizo yanayoizonga IEBC, Akombe amesema uchaguzi wa urais jinsi ulivyopangwa hauwezi kufikia viwango vya uwazi vinavyotarajiwa. Aidha, katika mahojiano kupitia njia ya simu akiwa Marekani, Akombe ameelezea kupuuzwa kwa usalama wake na wa jamaa zake na idara ya usalama.
Commission had gotten to a point whereby I felt that I had no more contribution to make because I only had one vote. And the more we continue voting on issues that are fundamental, the more I realize that as long as Chairman Chebukati continues to have only two votes, we cannot make progress in the Commission. We cannot guarantee a credible process come the 26th of October.
Kabla ya kujiunga na IEBC, Daktari Roselyne Akombe alifanya kazi kama afisa mkuu katika Umoja wa Mataifa huko New York, Marekani. Ana shahada na stashahada ya sayansi na masuala ya ulimwengu kutoka Chuo Kikuu cha Rutgers. Pia ana shahada ya elimu kutoka Chuo Kikuu cha Nairobi. Alipokuwa akihojiwa na jopo lililoongozwa na Bernadette Musundi, Akombe alisema anajivunia udiplomasia ambao utamwezesha kusuluhisha mizozo. Aidha, alipoulizwa na kamati ya bunge kuhusu mshahara wa IEBC kuwa mdogo zaidi ya alivyopata katika Umoja wa Mataifa, Akombe alisisitiza kuwa lake ni kuhakikisha kuwa analitumikia taifa.
It's making sure that the election monitoring management body, for instance the IEBC now, carries out a credible process in which people have faith in.
Akombe mwenye umri wa miaka 41 amesisitiza kuwa hatahusika na mchakato wa uchaguzi ambao hadhi yake inatiliwa shaka. Hatua yake ya kujiuzulu imeiweka IEBC kwenye darubini ya wadau wote wanaoupa uchaguzi wa Kenya umuhimu unaostahili. Kukosekana kwa mabadiliko yaliyodokezwa na Umoja wa Ulaya EU kabla ya marudio ya uchaguzi huo kunaonekana kuwa donda sugu ambalo mwenyekiti Wafula Chebukati atahitajika kufumbua macho kuwajibika kwa mujibu wa uamuzi wa mahakama ya juu. Mashirima Kapombe, KTN News.
Na mtazamaji, kwenye matangazo yetu ya alfajiri ya Morning Express, Roselyne Akombe alizungumza na Michael Gitonga akiwa jijini New York, Marekani, kuhusiana na sababu zake za kujiuzulu. Hebu tumsikize.
Had gotten to a point whereby I felt that I had no more contribution to make because I only had one vote. And the more we continue voting on issues that are fundamental, the more I realize that as long as Chairman Chebukati continues to have only two votes, we cannot make progress in the Commission. We cannot guarantee a credible process come the 26th of October. We've worked hard on material on the training. I've spent many months and weeks working with our very able staff to come up with the material for training. But when I visited Bondo, I visited Kisumu, I visited Homa Bay, and I realized what we were doing was that because of the fears that we were going to have our staff attacked, we had started reducing The time that we were going to be spending on the training of presiding officers. So if you are not going to be able to spend enough time to train the presiding officers because of safety and security concerns, then how are you going to ensure that the same mistakes that were done by presiding officers on the 8th of August are not repeated? When every important issue that you have to deal with at the Commission, you have to vote, then there's no value you have anymore, because it means you cannot have any serious discussions, for instance. You cannot discuss and say, look, we are having a situation in which we are having threats to the security of our staff that we are training, especially for me when I visited the field. And I came back and I said, these are the concerns we have. Can we delay the training so that we can be able to secure the places so that we don't put the lives of our staff at risk? And you find people still do not see that as something that is reasonable. So what I'm asking myself is that we are ready to go into an election, even if it's going to cost the lives of our staff and voters. So if you do not acknowledge that you have a problem, how can you then fix it? But for me, fundamentally, that what we face in the country right now is a huge political crisis. It's a political crisis that needs to be resolved in a political manner. Throwing it to the Commission and expecting that the Commission that is under siege will be able to fix a political problem is a mistake. We as Kenyan people have to come together and try and find ways of resolving this political problem. It cannot be fixed by the Commission as currently constituted. It just cannot happen.